Fahyma, inakuwaje kwanza?
Poa poa, niambie.
Safi, leo tumepata na majanga lakini nimefurahi by the way. Niseme tu nimefurahi kukuona. Mbali na majanga ya siku nzima, acha tu niseme nimefurahi kukuona.
Asante sana, nashukuru.
Uko poa kabisa eh?
Yes, niko poa, namshukuru Mungu.
Sawa, leo umeingiza, amini umetangazwa kuwa balozi wa hizi Pampers wanasema eh? Na utaniambia hii deal imekujaje na nini, kwa sababu naamini kuna watu wengi ambao wenye umaarufu kama wako na wangeweza kupata hii nafasi. Na vile vile nimesikia kwamba una hisa kwenye hili, utazungumzia kuhusiana na hiyo pia.
Ya, kwenye swala la pads ninahisi 20%. Kwa hiyo walivyokuja na product ya Choice Baby Diapers, I mean Pampers hizi za watoto, wakaona bora wanifanye mimi kama ambassador pia. Yeah.
Safi, na pengine ina tafsiri gani kuona pengine madili yanaanza kudondokea sasa hivi? Maanake naamini ndio dili la kwanza kubwa.
Yes, kwa kusema kweli ndio deal la kwanza kubwa in my whole life.
Safi, na hiyo hisa imekujaje? Pengine mlikuwa mna mahusiano na hao wamiliki wa kampuni kwa muda mrefu ama mmesign hivi karibuni baada ya kuona kwamba unafaa kuwa balozi?
Nina mahusiano nao, yeah. Nilikuwa na mahusiano nao, yeah.
By the way, hongera sana kwa sababu nimeona umeshinda tuzo Star QT ambazo ni za muda kidogo, na hivi karibuni umepewa tuzo kutoka Nigeria ile ya African Leading Women. Hongera sana kwa hili. Labda zimeongeza nini hizi tuzo kwenye maisha yako kiujumla, especially mambo yako haya ya kufanya modeling, naweza kusema fashion na nini?
Nashukuru pia zimenifanya nijitambue mimi ni nani, zimenifanya nijielewe kwa kiasi fulani, cause unajua kuenda kushinda tuzo South, nimekuwa nashindanishwa kwenye vipengele, nilikuwa nashindanishwa na wadada ambao ni very classic, so mpaka kuichukua mimi I'm very proud of myself. Alafu kuhusiana na Nigeria pia I was very surprised kwa sababu nikaona Nigeria wamenionaje? Imekuwaje? Unajua lazima ujiulize. So mwisho siku unajikuta kwamba kuna vitu unavifanya sio watu tu wa hapa wanakuangalia, lakini watu hata wa mbali wanakutizama. So kwangu mimi imenipanua kidogo. Yes.
Na kuna chochote kile ambacho kimeongezeka, kwa sababu naamini Tanzania mmeshinda wewe na Lulu vile vile, niliona aliposti siku ambayo wewe umeposti vile vile, so ina maana mmeshinda, wewe umeshinda lakini na Lulu vile vile ameshinda. Labda kuna chochote kile ambacho kimepatikana kutokana na hii tuzo ya African Leading Women?
Yeah, of course kuna chochote kimepatikana, lakini pia ni watu ambao wameniahidi kitu kimoja na kuniambia wow, tumeona unafanya hii humanitarian, lakini pia mwakani if God wishes wataniingiza pia kwenye tuzo zao za fashion.
Okay.
Yeah.
Safi. Fahyma, ukiacha hivyo kuna mengi sasa hivi yanaendelea social media na watu wakikuona hivi basi kuna vitu vingi wanatamani sana kusikia. Labda kwa situation inayoendelea kuhusiana na familia yako, kwa maana ya wewe na baba mzazi wa mtoto wako RAYVANNY, maneno ambayo unapewa social media kutukana na nini vinakufanya ujisikiaje?
Of course najisikia vibaya, vinaniumiza, lakini no way out. Na sitaki kuingia sana huko kuongelea maswala nilishasema before kwamba nitaongelea when time ikifika. Yes.
Ukipewa nafasi leo ya kumzungumzia RAYVANNY, ni mtu wa namna gani?
Kwa kweli namzungumzia kwamba ni mtu mzuri, ni mtu ambaye ananipa support kubwa sana. Baba mtoto wangu ni mtu ambaye amenifanya niwe hapa nilipo sasa hivi kabisa.
Kuna vitu ambavyo pengine unahisi amekufanyia ni, unajua kuna ile mtu anakutoa kupeleka sehemu nyingine unaona kabisa amefanya vikubwa na sikustahili, kama ananidai hivi, yani kuna fadhila pengine ambazo unafikiri Ray anazidai kwako.
Nikisema nimlipe nisitoweza. Yeah. Mimi namshukuru sana tu kwa aliponitoa mpaka hapa nilipofikia, na siwezi kuongelea sana zaidi leo kuhusiana na baba mtoto wangu, but you have to understand kwamba yeye ana mchango mkubwa pia kwenye hapa nilipofika mimi.
Okay.
Sana.
Ukiacha hayo, wamekuwa wakikuchukua picha zako by the way Instagram na za mrembo NANA. Nimefanya interview na NANA naamini vile vile umeiona hiyo, wakizilinganisha na nini, na wengi wakisema pengine ndo wamepelekea haya mambo ambayo hutaki kuyazungumza sasa hivi, kwa maana kwa mahusiano na vitu vingine kama hivyo. Yeye alisema kwamba anachukia haya mambo ambayo yanazungumzwa kuhusu yeye social media, plus watu ambao wanachukua picha zako na zake kuunganisha na nini and then wanawalinganisha. Wewe kwa upande wako ikoje?
Kwa upande wangu mimi naona kawaida kwa sababu siwezi kumzuia mtu kuunganisha picha au kunitukana au kunisema vibaya. Yeah, ila kwa upande wake naona kama namuonea huruma cause she's pregnant, alafu ana mwanaume wake, naona kama watakuja kuharibu mahusiano yake mdada wa watu, so it's not good thing, na waache kufanya hivyo vitu ambavyo si vizuri. Yeah.
Hivi mtoto wako Jaydan ni mtu wa namna gani? Ukimwona hivi anapenda nini kufanya?
Anapenda vitu vingi sana, mziki, mpira, yeah, ni vitu vingi anapenda.
Na ndio maana mkamwekea uwanja pale nyumbani.
Yes.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo inaonekana ana practice sana, plus babake vile vile ni mwanamuziki ujue.
Yes, lakini sitaki kuongelea sana huko.
Okay.
Ndio.
Safi, ni vitu gani ambavyo Fahyma hutaki watu wakuzungumzie kwa kipindi hiki?
Siwezi kusema wasinizungumzie kwa kweli. Lakini mtu anaweza kujisikia kuzungumza chochote kile anachojisikia, kwa sababu anaweza kukuzungumzia mtu ambaye na humjui, kama huyu kakutukana, then you don't know her or him, anakutukana tu. So mimi siwezi kusema kwamba nisizungumziwe. Akijisikia kunizungumzia kwa mazuri, it's fine. Akisikia kunizungumzia kwa mabaya pia heri.
Okay. Unafikiri ni tafsiri gani ambayo imejengeka kwenye vichwa vya watu kuhusu wewe na wewe unaona kabisa hii sio kweli, watu wananitafsiri vibaya?
Siwezi kucollect I mean akili za watu kunitafsiri mimi nilivyo. Kila mtu atanitafsiri the way nilivyo, ninavyoonekana. Ambaye ananijua vizuri mimi ndio ananielewa. Ambaye hanijui ananiona tu kwenye mitandao, kwenye Instagram, ndio atanitafsiri tofauti, lakini mimi ni msichana wa tofauti sana.
Okay.
Yeah.
Una followers zaidi ya milioni 1 kwenye akaunti yako ya Instagram. Ni wengi sana hao kuwapata, unaona, which wanakufuatilia, unaelewa. Labda unafikiri ni vitu gani ambavyo followers wako hawavijui kutoka wewe, kwa sababu inawezekana unamuona Fahyma tu mtandaoni na kuna Fahyma mwingine ambaye anakuwa nje ya mitandao.
Fahyma wa nje ya mitandao, Fahyma ni binti mzuri, binti mwenye kujituma, binti mwenye kupenda kufanikisha malengo yake, sina dharau, naongea na kila mtu, yeah. Nampenda kila mtu anayenitukana, asiyenitukana, wote mimi nawapenda.
Kwenye maisha naamini wote tunafanya makosa na kuna vitu pengine huwa tunakaa tunaona okay, kama wakati ungerudi nyuma basi ningeweza kurekebisha. Kwako wewe kuna vitu ambavyo naamini umevifanya vipo kwenye public, vinafahamika vingi, unaelewa. Unaona kabisa pale kama ningepata nafasi, kama ingewezekana wakati urudi nyuma basi ningerekebisha. Ni vitu gani?
Kila matatizo yanatokea kwa sababu ukisema urekebishe, lingine linakufunza ili likuvushe sehemu fulani. So kila kitu kinatokea kwa sababu. Hamna kusema kurekebisha hapo, ni kwamba ni kujifunza kutokana na tatizo. Bila kuwa na matatizo huwezi ukajifunza. So matatizo yanakuja kwa ajili ya wewe kujifunza, ya wewe kwenda sehemu fulani kutoka hapo ulipo. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatukumbusha, unaelewa? Ndio maana kuna magonjwa unakumbushwa kama kuna kufa, umeelewa? Kwa lazima umche Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ya.
Unafikiri labda ni kitu gani ambacho watu wanatakiwa wajifunze kutoka kwako? Unaona kabisa hiki watu wakiige kabisa, hakuna kukiacha.
Kuwa busy na mambo yao, kufanya vitu kwa wakati muafaka, kutosikiliza maneno ya watu, fulani amesema hivi, nani kasema hivi. Wasiwe wana, yani wawe humble, wamheshimu kila mtu. Yes.
Una wazazi Fahyma, na hiyo ndo familia ambayo pengine imekulea na nini. Kuna aina ya malezi ambayo umepewa. Nataka kufahamu labda ni vitu gani ambavyo familia haitaki kuona unajihusisha navyo kabisa.
Kunywa pombe, kuvuta sigara, kuwa msichana fulani hivi ambaye niko waruwaru. Yeah.
So hujawahi kunywa pombe kabisa kwenye maisha yako?
Sijawahi na sitowahi.
Klabu unaenda?
Nilikuwa naenda na mwenzangu.
Okay. Lakini sasa hivi umesimama hiyo.
No, I'm very busy with my thing.
Okay. Biashara zime keep busy. Sawa, hilo tumelielewa. Labda kuhusiana sasa na hizi bidhaa zako ambazo umezisema leo, kwa mtu ambaye pengine angetamani kuzijua anazipataje kwa hapa Tanzania?
Zinapatikana madukani, maduka yote Tanzania nzima. Utapata duka yote ile ambalo wewe utahitaji kupata Amorite Pad pamoja na Choice Baby Diapers. Utazipata. Yeah.
Na kwa mtu ambaye pengine angependa kuwa wakala, kwa sababu naamini mkianzisha biashara kama hivi kuna watu ambao watapenda kuziuza hizi bidhaa, inakuwaje?
Atatembelea kwenye ofisi zetu kisha tutamuelekeza kila kitu.
Okay. Hivi ule mpango wa kuongeza watoto, maana uliniambia mna plani ya watoto 7 nini, bado upogo?
Mimi siwezi kuingia kwenye familia yangu. Now it's yani product tu, hiyo ni private life.
Okay.
Yeah, nowadays I don't want to talk about private life.
Unajua nimekuuliza kwa sababu gani? Una hizi Pampers eh? So unajua Jada ni havai sasa hivi hizo. So pengine ungepata katoto kako nini ukawa unakavalisha, unapost zile picha, inakuwa nzuri sana kwenye swala la ubalozi wako, unakuwa una make sense.
Yeah, kama ikitokea amekuja mtoto inshallah.
Okay.
Yeah, unazaa. Mtoto ni baraka, mtoto ni baraka.
Lakini hakuna plan ama plan zipo?
Nao siwezi kusema chochote.
Okay. Safi. Labda kitu gani ambacho watu ambao wanakutazama wanafikiri wanakimisi sana kutoka kwako?
Nahisi kama nisipofanya photoshoot watu wanakuwa wananimiss.
Yeah. Nahisi nisipofanya photoshoot with a new look, nahisi kama watu wanakuwa wananimiss sana.
Okay. Kwa hivyo masuala ya picha, na by the way kuna sehemu tumekutana kwa napiga piga picha na nini, yamekuwa na ni kama sehemu ya maisha yako, unaelewa eh? Haipiti wiki ama haipiti siku hujafanya hilo tukio.
Yeah, it's my life. Haipiti mwezi, yani sio wiki, haipiti mwezi kama sijafanya hilo tukio.
Okay. Na ni gharama sana hivi vitu, Fahyma.
Yeah, ni gharama, lakini siwezi kuongelea sana hivyo vitu kwa sababu nikiongea watu wananiona ni muongo, sijui nini na nini, kwa hiyo nabaki tu saizi siwezi kuongelea hivyo vitu tena.
Okay. Ikishatokea mtu amekutukana ukajisikia kumjibu afu kakausha tu.
Yeah, kuna sometimes mtu anakuambia kitu mpaka unajisikia vibaya kabisa.
Tusi gani ile ambalo unalikumbuka lilikukata?
Hapana, sikumbuki.
Ushaimblock mtu Instagram?
Wengi sana.
Okay.
Yeah.
Na mtu ili awe blocked kwenye account yako inabidi akifanya kosa gani labda unaweza ukammind?
Akinitukana mimi, akinidharau. I'm trying very hard, unajua, kujiweka sawa, kujibrand. So unakuta mtu anatoka alipotoka na kutukana. Kwa mimi huwa sijisikii vizuri.
Okay.
Ndio unakuta na mblock tu kwa sababu siwezi kumjibu, mimi na mblock.
Okay. Fahyma, mimi nashukuru sana kwa time yako ese.
Asante sana.